Akizungumza na wakuu wa shule mbalimbali za sekondari katika kaunti ya Murang'a, Kamishna Patrick Mukuria aliwashauri kwamba wanapogundua jambo linaloweza sababisha vurugu shuleni, wanapaswa kuripoti mara moja kwa maafisa wa usalama ili hatua zichukuliwe.
There are many things that causes unrest, especially in second term, because that is the time we really push our students to perform, and the expectations is very high.
Alisema wakati mwingine kabla ya ghasia kutokea, kuna dalili za kuonyesha kuna jambo lisilokuwa la kawaida na ambalo halipaswi kupuuzwa.
Another cause could be even upbringing, the way they were brought up. If they do not have proper upbringing, sometimes they may cause issues. Also at the family level. Some families where they fight every other day, that things may manifest itself in schools.
Mukuria alisema serikali imeanza kusisitiza ushauri nasaha shuleni kama njia moja ya kuzuia visa vya migomo shuleni badala ya adhabu ya viboko.
We tell them to give us targets. They give us targets, we try to push them to our targets. And you know these are competitive worlds. Sometimes you have to do this for them to make it in life.
Na katika ukanda wa Pwani, washikadau wa elimu walikongamana katika kaunti ya Taita Taveta kuweka mikakati ya kuepusha migomo shuleni.
Mimi nikikaa na hao wavulana na wasichana wanasema kama wengine wanakuja kutuongeleza kwa njia mzuri, nani angefikia kiwango kama hii? Hivi karibuni utaona sasa nikiwa RD msema huko nikipeana namba yangu ya simu kwa head boy, ndio kama kuna malalamiko huko shuleni anipigie, ndio kuliko kuchoma, ili tupate habari, ama apigie county director of education, apigie county commissioner wetu ama DCC wetu, akuwa tunatulumiwa hivi kuliko kuchoma.
Tukirejelea kaunti ya Murang'a, mkurugenzi wa elimu wa eneo hilo Ann Kilu alisema kufikia sasa ni kisa kimoja pekee cha machafuko shuleni kilichoripotiwa tangu mwanzo wa mwaka huu.
So far this year, since January, we've not had major issues. The only reported case of unrest was one in a school in Kandara. Let's just take precaution, and we are also saying that let us network.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Murang'a, David Mathew, alisema wamejitolea kupambana na utovu wa nidhamu shuleni na kwamba ni jukumu la maafisa wa polisi kulinda maisha na mali ya watu.
We are going to cooperate, we are going to partner, we are going to assist each other in make sure that just in case there is detection of any unrest in our schools, we avail ourselves to make sure that everything normalizes. It is the responsibility of the national police officers that we protect life and property.
Magdalene Munyambo, makala ya Undugu na Elimu.